Hali gani mpenzi mtazamaji? Bila shaka u mzima wa afya na unaendelea na shughuli zako za kila siku. Mimi naitwa Bernard Lienda. Leo nimekuwa na siku tulivu nikiwa sambamba na Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Grace. Kampuni ya Grace ni kampuni ambayo inatengeneza hizi bidhaa za Grace. Wana bidhaa nyingi ambazo mimi na wewe yawezekana nyingine hatuzifahamu. Sasa leo nimekuja kumuona Dr. Elizabeth Kilili ili kwanza atuambie lengo, atuambie Grace ni nini na kwa nini alifikiria kuanzisha kitu cha design hii au kampuni ambayo itadili na kuandaa hizi bidhaa. Kuwa nami, nina imani na wewe pia utapata vitu vingi kutoka kwake ambavyo vitakufanya uanze kutumia bidhaa hizi. Dr. habari?
Njema, mzima.
Mimi niko salama kabisa. Naona uzee umeukataa kabisa.
Karibu. Mwisho Chalinze.
Kwa hiyo huku mjini.
Nani anahitaji uzi? Huko mzee, huko mjini baby tu. Binti.
Sasa asante. Nimefurahi pia kuwa nawe katika hii program kwa siku ya leo. Lakini cha kwanza natamani kufahamu kutoka kwako. Tunaposema Grace Product, hii ni nini?
Grace Products ni Grace Products. Tumetumia tu neno la Kiingereza Grace, lakini kwa neno la Kiswahili tunasema ni neema. Kwa hiyo bidhaa hizi tumezitengeneza ni kwa neema. Ndio maana unaona hata bidhaa zote tumeandika baada ya lile neno Grace pale tukaandika neema juu ya neema, kwa sababu ni bidhaa ambazo zinafanya miujiza ya ajabu sana kupitia bidhaa hizi, na hasa ukizingatia mimi binafsi vimeweza kunifanyia miujiza ya ajabu. Nafikiri sidhani kama kuna mtu ambaye hajui historia yangu, si ndio?
Hakika, yeah.
Hata mtoto mdogo akikaa tu akiwatch kwenye TV anasikia vitu ambavyo ninavizungumza kila siku kuhusiana na hivi vipodozi.
Ndio.
Kwa hiyo ni vipodozi ambavyo mimi kwangu naita ni vya miujiza, kwa sababu vinafanya miujiza ambayo hata mimi binafsi sikuwahi kujua kama vinaweza kufanya miujiza ya hivyo. Na ndio maana kuna jina moja napenda kulitumia la Zoa Zoa, kwa sababu ukivipaka vipodozi hivi, tatizo lolote ulilonalo kwenye ngozi, hivi vipodozi vinakusaidia katika kukutoa kwenye changamoto za ngozi ambazo ulizonazo na kuleta katika hali ambayo unatamani kuona muonekano wa ngozi yako unakuwa mzuri. Kwa hiyo ni vipodozi ambavyo vinatengenezwa kwa asili kabisa. Kumbuka wewe ulitoka kwa udongo, kwa hiyo hata vipodozi hivi vimetoka kwa udongo.
Kwa udongo.
Kwa hiyo udongo plus udongo unapata nini? Unapata kitu kizima, si ndio?
Ni kweli.
Kwa hiyo tunatengeneza kwa kutumia mazao ambayo tunayalima sisi wenyewe mashambani, mazao ya nyuki, matunda mbalimbali ya asili, lakini pia na vitu vya mbalimbali ambavyo tunavitoa kutoka kwenye mashamba. Kwa hiyo ndio vinafanya kuhakikisha ngozi zetu zinakuwa katika hali ya usalama bila kutumia zile kemikali ambazo tumeona watu wengi wamezitumia zimewafanya mbaya, lakini hata mimi mwenyewe vilinifanya mbaya. Kwa hiyo tunaweka huo mazao ya nyuki, matunda mbalimbali, lakini pia na mafuta ya asili. Kwa maana hiyo vipodozi hivi ni salama kwa kutumia kwa rika zote. Hata mtoto aliyezaliwa leo akitumia vipodozi hivi, basi awe na uhakika wa mpaka uzeeni kwake kuwa salama, kuanzia kwenye mwili wake, yani ngozi yake, kinywa chake, lakini pia na nywele yake.
Ndio. Sawa mkurugenzi, tumeona umetuambia kwamba hizi ni bidhaa za asili kabisa.
Yeah.
Kwamba tunaposema bidhaa za asili maana yake hazina ule mkusanyiko wa viambata sumu au chemical.
Yes.
Ni hali nzuri, lakini labda naomba utusaidie kutuambia kitu kingine, labda watazamaji pia wanataka kufahamu kwamba hali ya ubora na usalama ikoje katika uandaaji wa hivi vitu.
Hali ya ubora na usalama tumezingatia katika viwango ambavyo vinatakiwa kupitia kwa mamlaka husika ambayo yanatusimamia kuhakikisha vipodozi hivi vinatengenezwa katika hali ya usafi, katika hali ya usalama, lakini pia mpaka kumfikia yule mtumiaji wa mwisho anakuwa salama katika ngozi yake. Mwanzoni tulikuwa tunapitishwa pia kupitia na TMDA, ambapo zamani ilikuwa inaitwa, sasa hivi inaitwa TMDA. Nafikiri zamani ulikuwa unajua ilikuwa inaitwaje?
Yeah, zamani ilikuwa inaitwa TFDA.
TFDA. Lakini pia hata TBS nao ni shirika ambalo linahusika na viwango.
Yeah.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo vipodozi hivi viko salama kabisa, vimepitiwa na mamlaka zote husika ambazo zinaruhusu kwamba sasa vipodozi hivi vinafaa kutumika kwa mtumiaji yoyote. Kwa hiyo havina shida, viko salama kabisa, na niwaondoe watu wasiwasi kwamba wawe na imani na hivi vipodozi, kwa sababu na maana unaona hata leo naweza kukaa hapa kwenye media nikaweza kuzungumza, nikazungumzia kuhusiana na vipodozi, lakini pia hata kabla hujaja pia kuzungumza kuna vibali ambavyo pia nilishafuatilia tukapewa, na ndio maana unaona hata nikiongea naongea kwa kujiamini, sina wasiwasi, sina mashaka. Lakini ningekuwa ninakwenda kinyume, subutu Beni, unafikiri ningekuwa hapa nazungumza na wewe kuhusiana na vipodozi?
Yeah. Ni kweli, maana serikali yetu nayo iko makini sasa.
Kwa hiyo watu ni waondoe mashaka kwamba vipodozi hivi viko safi kabisa, na serikali yetu ya Mama Samia iko makini sana kuhakikisha wananchi wake aina ya vipodozi ambavyo wanavitumia viko kwenye viwango ambavyo vinatakiwa kuwepo. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi na hivi vipodozi, viko salama kabisa.
Anyway, hilo ni jambo zuri. Tumeona kwamba umeshatuambia kwamba mamlaka za ndani ikiwemo hiyo TMDA kwa sasa, lakini kuna TBS na baadhi ya taasisi nyingine ambazo zinadili za hivi vitu walishaipitisha.
TBS, yes. Ya hata kwa mkemia mkuu tuna vibali, yeah.
Yeah. Sasa labda kwa nje ya mipaka ya Tanzania kuna sehemu yoyote ambako mshawahi kupata hivi vibali au kupata kuthibitishwa kwenye hii ubora wa bidhaa? Maanake niliona miaka ya nyuma hapa mlipata hadi tuzo, mlienda kuchukua Marekani.
Of course.
Maanake nafikiri sio kitu cha kawaida, kama tungekuwepo hatujathibitishwa kimataifa kidogo ingekuwa ina ukakasi. Labda utuambie taasisi za kimataifa ni zipi ambazo zimethibitisha ubora wa hii bidhaa hadi mkapenetrate kwenye hiyo soko huko.
Of course bidhaa hizi za Grace zinaenda nchi mbalimbali, mabara ya Ulaya, Amerika, hizi bidhaa zinakwenda, lakini pia hata wao wana taratibu zao.
Ndio.
Huwezi kuingiza tu hizi bidhaa kule kwao bila na wao kuzihakiki. Na ninachofurahi ni kwamba watu wote ambao tunawauzia katika nchi za nje huwa wanatambua TBS. Kwa hiyo kabla kuchukua hivi vibali, kabla kuchukua hizi bidhaa, kuna namna ambayo wanakuwa wanataka kupata certificate zote. Tunapitia pia kwa hawa TCCIA, kuna mamlaka nyingine ambazo tunazipitia, alafu zinatumwa katika nchi yao na wao wanapima. Unakuwa unatuma sample kabla hawajaanza kuchukua hizi bidhaa, na wao wanapitisha, na wana mamlaka yao kule ya viwango. Ya kwa mfano wapo Kenya wana KBS, Rwanda pia nayo wana ya kwao. Kwa hiyo wanaaminiana kwamba ilichokifanya TBS na wao kule wanazitambua hizi mamlaka ambazo ziliweza kupitisha hizi bidhaa zetu. Kwa hiyo na wao katika kujiridhisha tu, na huwa wanataka kuona vile vibali ambavyo sisi tumevipata katika nchi yetu ya Tanzania, na wao pia wanapitia, then bidhaa zinakuwa zinaenda. Kwa hiyo hakuna shida hata kuziuza nje, na ziupeleka sana nje sana tu, na zinafanya vizuri sana sana.
Mpenzi mtazamaji, nadhani umemsikia Dr. Elizabeth Kilili akituelezea taasisi mbalimbali za ndani na nje ambazo zimethibitisha hizi bidhaa. Kwa wewe ambaye ulikuwa hujawahi kuona, tunaomba tukupe hiki kipande kifupi cha kuonyesha ambavyo walivyokuwa wanapewa hiyo tuzo kule Marekani, ili uone hizi bidhaa ziko salama kiasi gani, kwa sababu yawezekana ukawa una mashaka, lakini tumeona bidhaa zimepenetrate na hiyo tuzo ni ya kimataifa. Tunapoongelea habari ya taifa la Marekani, nadhani wote tunafahamu na wao wako makini katika kujali afya za watu. Sasa hadi wanaweza kutoa tuzo, unatakiwa uone ni namna gani ambavyo wewe kama Mtanzania unatakiwa ujivunie bidhaa ambazo zinatoka hapa nyumbani. Wa huko wanaachana na habari za kemikali, Vipodozi vyao vya kemikali wameenda kuipa tuzo Grace. Hiki ni kitu kikubwa. Hebu tuangalie kwanza hiyo clip alafu tutarudi. Bado niko na Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products.
Now, Grace Products Limited from Tanzania. Grace Products Limited. Reverend Cesar Masisi, together with Dr. Elizabeth Kilili, CEO and Managing Director, Grace Products Limited here in New York, 2018, to receive the International Quality Summit Award from Mr. Jose E. Prieto here in New York, 2018 International Quality Summit Award.
Ya nami pia naishukuru sana serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru pia na zawadi hii niliyopewa hapa New York. Nimekuja kuiwakilisha pia kampuni yangu ya Grace Products. Nashukuru hata wafanyakazi wangu kwa kazi nzuri walioifanya. Hatimaye bidhaa yetu imeweza kupata viwango bora vya kimataifa. Asanteni sana.
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka umeshuhudia namna ambavyo wakurugenzi wa Grace Products Limited walivyokuwa wanapewa hiyo tuzo kule nchini Marekani. Bado niko na mkurugenzi mtendaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirudi atatuambia ilikuwaje hadi wakapata hiyo tuzo kule Marekani.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Zoa Zoa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Zoa Zoa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Zoa Zoa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo Zoa Zoa ya meno ya wakubwa na ipo Zoa Zoa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno bye bye, kung'oa meno bye bye.
Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa. Huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoa is the way to go.
Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu. Dokta, hebu utuambie sasa, hali ilikuwaje au ni vitu gani na vigezo gani ambavyo wale jamaa walivitumia kule Marekani hadi wakafikiria kuwapa ile tuzo?
Kizuri kinajiuza, kibaya chajitembeza.
Naam, naam, naam.
Hata mimi nilipatwa na shoko kidogo, kwa sababu unajua kule ndo duniani, au sio?
Hakika.
Unajikuta kwamba mtu unaenda kupewa tuzo Marekani. Nilitaka kupata na pressure kidogo, lakini kilichofanyika ni baada ya kupewa ile tuzo ilibidi niulize, kwa sababu mwenyewe nilikuwa nashangaa shangaa tu wakati nikiwa pale, nimeitwa Marekani nikapokea tuzo kivipi yani?
Okay.
Nini walichokiona na imekuwaje mimi mpaka nikaambiwa nije huko kupokea tuzo? Unajua pia sio unaenda tu kama mtu usiyejielewa.
Yeah, sure.
Umefika kule lakini lazima utakiwe kujua. Kwa hiyo niliuliza, nikaambiwa historia ndefu sana. Yaani ilikuwaje mpaka mimi nikaingizwa kwenye huu mchakato kwamba nikaona kwamba naonekana nastahili kupata hii tuzo. Waliniambia vitu vya kutosha tu, nitasema kwa uchache. Kwanza tuliopata tuzo tulikuwa nchi 116.
Okay.
Kwa hiyo katika nchi 116 Tanzania katika Afrika ilikuwa ni nchi mojawapo ambayo ilichaguliwa, lakini katika Tanzania ilichaguliwa mkoa mmoja unaitwa Dar es Salaam, na katika huo mkoa wa Dar es Salaam ukachaguliwa katika wilaya moja inaitwa Ilala iliyoko hapo Ukonga, ndipo kiliko kiwanda cha Grace Products.
Grace Product.
Wakasema kwamba wao walifanya utafiti wao kama wao. Waliufanyaje mimi na wewe hatufahamu. Ila walifanya utafiti wao wakakuta mtu ambaye anafanya vizuri ni Grace Products. Kwanza wakasema ni bidhaa ambayo imetengenezwa kwa ubunifu wangu mimi mwenyewe. Na katika ubunifu ni kitu ambacho niliweza kujitoa mimi kama mimi kutoka kwenye ubaya kujileta kwenye uzuri. Kumbuka na mimi nilitumia vipodozi vya mbato sumu.
Ndio, ndio.
Nikaharibika sana, nikapata makorokoro ya kutosha tu, nikapata maoperation ya kutosha. Ndio mpaka leo unaniona mimi nanyoa kipara, sio kwamba napenda. Japo watu wengi wananisema, kila mtu anaongea lake. Ona nanyoa kipara, wengine wananiita majina wanayojua wao. Ila nasema hivi, usiombee kukutwa na kitu ambacho mimi kilinikuta. Na usimnyoshee mtu kidole na wala usihukumu, usije ukahukumiwa wewe. Mimi sio kwamba napenda kuwa hivi, napenda pia urembo, napenda na mimi kuwa na nywele, napenda na mimi kupendeza. Lakini katika hii podozi ambavyo nilivitumia, niliviniletea kansa. Lakini hiyo kansa Mungu si athumani, Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu.
Amen.
Mungu aliweza kuiondoa hiyo kansa. Na hizi nywele hapa zote zilikuwa zimenyonyoka. Yaani hapa paka hizi nywele kurudi ni kwa sababu ya mimi mwenyewe ubunifu ambao niliufanya wa kutengeneza hivi vipodozi. Kwa hiyo wale ambao mnaniongeaongea vibaya kwenye mitandao sio vizuri, msione kwamba siwajibu na nyamaza, kwa sababu mimi ni mama wa amani. Napenda amani.
Ndio, ndio.
Napenda kuwa na furaha, napenda kujifurahisha mimi mwenyewe, singojee kufurahishwa na mtu.
Ni kweli.
Kwa hiyo nikaweza kujiondoa mimi mwenyewe kwenye ubaya, kujileta kwenye uzuri kwa kutokana kutengeneza hivi vipodozi. Kwa maana hiyo niliweza kutatua tatizo ambalo lilikuwa linatakiwa litatuliwe na mtu nani hajulikani, lakini akatokea mbunifu mmoja Elizabeth, akabuni, akaweza kutengeneza vipodozi, na hatimaye leo unaniona ngozi yangu imekuwa nzuri na salama, na hata hizo nywele zimeanza kuota, ni kwa sababu nimejitengeneza mimi mwenyewe.
Ndio, ndio.
Hicho cha kwanza walisema. Lakini kingine wakafurahia kwamba vipodozi hivi vimeweza kuwasaidia maarubino, sawa, wenye ulemavu wa ngozi.
Oh. Ndio.
Mimi katika vipodozi hivi nilikuwa naenda mpaka vijijini huko, naenda nazungumza na hawa ambao wamepata matatizo ya ulemavu wa ngozi, lakini pia nimekuwa na tabia ya kila mwaka kuzunguka katika wilaya zote kuwapatia hivi vipodozi bure. Lakini shuhuda zikawa zinakuja nzuri kwamba zimeweza kuwasaidia katika matatizo ya kutoka harufu mbaya. Unajua hawa wanasemaga wakati mwingine wakilala Wakiamka asubuhi wanajiona kama wanakuwa na maji maji kwenye vidole, alafu wanapata zile kama doti nyeusi nyeusi, na ngozi zao zinakuwa kama zinapata shida, wanakuwa kama na harufu kali.
Ndio.
Lakini walivyokuwa wanatumia haya mafuta na hii sabuni, ngozi zao zikaanza kuwa nzuri, hata ule unga ambao ulikuwa unatoka ukawa hautoki. Na kuna wengine wakawa wanatoa shuhuda kwamba baada ya kutumia mafuta na hii shampoo, nywele zao walikuwa wakichana zinakuwa kama katani, lakini yaya mafuta yameweza kuzinyambulisha nywele zao pamoja na shampoo. Hayo ni mambo ambayo walikuwa wananiambia, wakasema lakini pia tumependa bidhaa zako, umezisambaza kila mahali, hukuangalia huku wala huku, lakini pia ni bidhaa ambazo zinaweza kutumiwa na kila mtu, awe mtu wa chini, awe mtu wa kati, awe mtu wa juu. Yani zinaweza kununulika na mtu wa nitumie nini, wa aina yoyote, yani awe na pesa au asiwe na pesa. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapo wakaviongea, vingi tu hivyo, nimeongea tu baadhi, wakaona kwamba mimi nastahili kupata tuzo ya ubora wa viwango vya kimataifa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mimi linipelekea kuweza kuonekana kwamba vipodozi vyangu ni vipodozi bora, ni vipodozi salama, ni vipodozi ambavyo vinaweza kumtoa mtu kwenye uharibifu na kumleta kwenye urembo. Hayo ni baadhi tu ambayo nimeweza kuyazungumza, lakini walizungumza mambo mengi sana. Yeah.
Kwa kweli Dokta, hongera sana kwa sababu ninachokiona kwako changamoto uliigeuza ikawa fursa.
Asante. Of course.
Kwa sababu kama ulipata changamoto, na changamoto nyingine tulionayo ni uthubutu au nani amfunge paka kengele. Kwa mfano kuna watu tuna matatizo lakini huwa hatufikirii kama sisi wenyewe ni sehemu ya utatuzi wa tatizo. Kwa hiyo wewe umekuwa mfano mzuri kwa sababu umepata tatizo ukaona uje na kitu ambacho kitaweza kukusaidia wewe lakini na baadhi ya watu wengine. Kwa kweli hicho ni kitu kikubwa sana na ambacho wala hakihitaji uwe profesa, kwa sababu wako maprofesa tulionao lakini hawajafanya vitu vikubwa ambavyo vikaacha heshima kwa taifa letu.
Yeah. Asante sana.
Lakini tumeona wewe limekukuta umeshafanya kitu kikubwa kwa kweli. Mungu akubariki. Na nina imani kuna vingine vingi utakuja navyo, kwa sababu changamoto bado zipo, tunaendelea kukumbana nazo.
Asante sana.
Kwa hiyo nina imani utakuja na mambo mengine mengi.
Yeah.
Sasa la unisaidie, wewe una wito gani kwa watu?
Of course Beni, mimi nachoweza kusema hapo ni kwamba watu tukubali vya kwetu na tukubali kwamba tunaweza, na mtu anapothubutu kufanya kitu kwa faida ya kwake kwanza, lakini pia hakuishia kwenye kwake, akaona na wengine pia anatamani nao wafaidike kupitia njia hiyo, si sawa kumbeza mtu wa namna hii.
Ndio.
Tunazungumzia Tanzania ni Tanzania ya viwanda, na Tanzania ya viwanda ni mimi na wewe. Lakini kuna watu leo wanawaza kwamba mpaka mtu atoke nje labda aje awekeze afanye nini awafundishe. Hapana, sisi wenyewe tunaweza. Tuwe na uthubutu. Watanzania wengi tuko waoga, na mtu ambaye ukimwona amethubutu na amefanya jambo, ametengeneza ile brand kwa gharama, kapita kwenye changamoto, kwenye maumivu makali. Sasa wewe usije ukawa sehemu ya kumvunja moyo yule mtu ambaye anafanya. Cha msingi unachotakiwa ni wazungumzishe wa Tanzania, tuwe na mioyo ya kupenda kujifunza kwa watu ambao wamefanikiwa. Tuoneni sisi tumewezaje, tulipitia changamoto gani, tulikutana na vikwazo gani, tuliwezaje kuviruka hivyo vikwazo, ila tusio wepesi wa kuzungumza kinyume na kile mtu ambacho anakifanya. Na watu wengi wa namna hii nawaonaga mimi wanaoongea vitu hivi, hajawahi kuthubutu hata kubuni kutengeneza karanga. Na watu wa namna hiyo ndio wanakuaga na maneno sana na mdomo sana. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania, tujitahidi kuwa wabunifu, tutengeneze vitu ambavyo vinahitajika katika soko. Ingia kwenye soko, angalia ni kitu gani ambacho hakipo, alafu na wewe angalia namna ya kuweza kukibuni kile kitu kitengeneze. Lakini pia nishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iko makini sana. Mama yetu mpenzi, Mama Dr. Samia Suluhu, ni mama ambaye amesimama, ni mama wa familia.
Ni mama ambaye anasema wakina mama tufanye kazi, tuwe wabunifu. Nimeona hata kuna pesa ambazo alizitoa katika hizi halmashauri kwa ajili ya wakina mama. Yote hii ni mama, kuna moyo ambao wanao ndani ya umama. Mama ni mama wa familia. Mama anafahamu mama akiweza kufanya jambo basi familia itakuwa imefanya nini? Imeinuka.
Inuka.
Japo ndo kama hivyo umeona kuna namna ambayo imeenda ndivyo sivyo, mpaka ile mikopo imefika mahali imefanya nini? Imesitishwa. Cha msingi tuwe makini sana, hata sisi ambao tumepewa hiyo dhamana ya kusaidia watu katika pesa ambazo mama amezitoa, basi ziwafikie walengwa ambao wanatakiwa kupata hizo pesa, ili tuweze kujikwamua kiuchumi, kimaisha na maisha mengine yaweze kuendelea, tuache kulialia.
Dhamana.
Naamini tukifanya hivyo mambo yatakuwa nini?
Mazuri.
Yatakuwa mazuri. Lakini naamini katika hichi alichokisitisha, naamini kuna namna ambavyo itawekwa kitu kizuri, alafu akina mama tutaendelea kupata hii mikopo. Lakini mje mjifunze kwa sisi ambao tumefanikiwa. Mimi niko tayari wakati wowote unaofaa na wakati usiofaa kuweza na wewe kukuinua mama, kukukwamua na wewe uweze kufikia katika yale malengo ambayo mimi nimeyafikia. Ila na kushauri mama, anza hapo ulipo, anza na ulicho nacho. Chachu ndogo uchachua donge zima, tutaweza kuendesha uchumi wetu na maisha yakawa nini? Yakawa mswano.
Mazuri. Na asante sana dokta.
Yes.
La mwisho lakini sio kwa umuhimu. Mimi naomba utusaidie kutuambia wewe ni kitu gani unachokipenda na kitu gani unakichukia.
Rudia tena.
Utuambie ni kitu gani unakipenda na kitu gani unakichukia.
Kitu ambacho ninachokipenda mimi kwa kusema ukweli, nawapenda wanaonichukia.
Naam, naam, naam.
Wasionipenda mimi nawapenda na ninawaombea. Ndio kitu ambacho ninachokipenda na kitu ambacho ninakichukia. Hicho tu.
Asante sana dokta. Ni rai yangu kwako wewe mtazamaji. Tumemsikia dokta wa mama Dr. Elizabeth Kilili anawapa nafasi. Mnapoona kuna kitu mnaweza kufanya, basi mumshirikishe. Lakini pia nikuase wewe ambaye hujaanza kutumia hizi bidhaa za Grace. Huu ni wakati wako. Na wewe ambaye unatumia bidhaa za Grace, basi uendelee kutumia kwa sababu bidhaa hizi ni salama na zimekizi ubora. Ukitumia bidhaa hizi utakuwa salama. Mimi naitwa Bernard Lienda. Bye bye.